Naitwa Laiza. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Mambo poa, mzima fresh.
Safi, ni aje? Mzima vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Bahati.
Unaizungumziaje Man City ya sasa hivi?
Man City ndo timu Ulaya nzima wanaijua. Man City ni timu kubwa sana, ni ya moto, ni tishio. Yaani Man City inatisha hatari
Ukisema inatisha, inatisha kivipi labda?
wanavyocheza. Tunashiriki ligi, tumechukua UEFA, tunachukua bwana, ni timu kubwa. Arsenal walikuwa wametuzidi sana. Umeona, Arsenal walikuwa wanatamba wanafanyeje, lakini alikuwa ametuzidi kama pointi 8, lakini sasa hivi tumechukua ubingwa, tumemzidi pointi, amepoteza mechi. Arsenal amezoea kutangulia tu.
Na labda mlifanya tekniki gani hadi mkawazidi wao?
Sisi tuna wachezaji wakubwa wenye professional. Kuna Haaland, tuna kocha mzuri Guardiola, kocha ambaye amefundishwa, Arteta amefundishwa na Guardiola. Kwa hiyo hawezi kutuzidi kwa chochote. Sawa? Hawezi kutuzidi Arsenal sisi. Man City ni timu kubwa. UEFA inabeba. Sawa? Arsenal hana kitu, hamna kazi humo.
Na labda unazungumziaje timu yako kwa jinsi unavyoisifia? Ni nini kiongezeke labda kwa upande wao?
Kitu gani kiongezeke kwa Man City au kwa Arsenal? Wajitahidi tu wasajili wachezaji wazuri, watafute kocha mzuri. Yule kocha hawezi kuwafikisha sehemu yoyote. Amewafikisha nafasi ya pili, mwisho hapo hapo hawezi kuchukua ubingwa wote. Yeah, wajitahidi tu wasajili wachezaji wenye professional wazuri wakubwa, watafika pazuri, na kocha watafute mwingine mzuri. Yeah.
Poa, tunashukuru sana, tuko pamoja, haina shida.
Haya, asante sana.
Poa. Za saizi Faza.
Nzuri nzuri, karibu.
Asante. Unaitwa nani?
Anaitwa Farao Richard Siukwe. Man City kwa msimu wako vizuri sana. Wako vizuri pande zote kwa sababu kikosi kimekamilika. Mwanzoni msimu uliopita walikuwa hawana natural striker. Walikuwa hawana Haaland. Sasa wamemchukua Haaland, kwa hiyo sasa tayari timu ina muunganiko vizuri. Wanajua sasa pale mbele wanafanya vizuri, kuna Gundogan, kuna Grealish, wote wanastiki vizuri pale. Kwa hiyo wana asilimia kubwa ya kufanya vizuri na UEFA ni ya kwao. Kiufupi UEFA ni ya kwao. Kwa kula anaenda kukamilisha ratiba tu. Ni ya kwao ndio. Na Manchester City. Cha msingi wasibweteke. Kocha kwa sababu tunamwamini, mwalimu Guardiola yuko vizuri. Kwa hiyo bado tunaamini timu itaendelea kufanya vizuri na msimu ujao bado itachukua tena ubingwa na itachukua tena UEFA msimu ujao. Kwa hiyo Man City anataka kuchukua historia ya Real Madrid kuchukua UEFA mara tatu. Kwa atachukua msimu huu na msimu ujao anachukua na msimu unaofuata anachukua mara tatu. Mbinu kubwa ambayo inatumika pale ni kutokudharau mechi. Mechi yoyote ile iwe ni timu gani tuwacheza nayo, si timu ndogo, timu kubwa, basi sisi Man City hatujawahi kudharau mechi. Kocha wetu Guardiola anapanga kikosi furu mkoko, haijalishi ni FA, ni Carabao, ni nini.
Umeona yuko juu ndo kila mtu ndo anajitokeza tokeza ile nini au
Ni kweli wapo ambao wamekuja saizi kwa sababu ya kupenda kinachofanyika. Unajua watu wanapenda pale ambapo mapishi yako vizuri. Kwa hiyo kocha anapika vizuri. Kwa hiyo lazima walaji wawe wengi, hata wanaokuja tu kuangalia chakula kikoje pia wako wengi. Na kama unavyojua kuna wafurukutwa, kuna wakereketwa, kuna akina nani, kwa wote. Kwa saizi Man City tuna kikosi kikubwa, tuna washabiki wengi, tumeuteka ulimwengu. Hakuna timu nyingine ambayo inaweza ikawa inakuwa na mashabiki wengi kuzidi sisi Man City.
kama sisi ndo Yanga au sio? Ndo.
Ni kweli ni kama Yanga ambavyo anafanya vizuri na timu watu wengi wamekuwa wakimkubali. Kwa hiyo Man City naye ndio wakati wake.
Okay, haina shida. Asante, tunashukuru sana, tuko pamoja.
Sawa sawa. Sawa sawa.